أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu hiki ambacho cha Jukwaa la Azhar Sharif, kipindi ambacho huwa tunawaalika mashekhe mbalimbali kuja kutujuza, kutukumbusha masuala mbalimbali yahusuyo dini yetu ya Kiislamu. Na leo walillahi alhamdu tunaye Fadilatu Sheikh Muhammad Abdul Fattah Bayum. Huyu ni mwalimu wa Azhar Sharif katika tawi letu la Tanzania. Falyatafadhal mashkuran.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد، رافع السماء بلا عمد، باسط الأرض على ماء جمد، خالق الخلق ومحصي العدد، مقسم الأرزاق فلم ينس أحد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صلاة وسلاما عليك سيدي يا رسول الله، صلاة دائمة باقية بقاء الليل والنهار، وإلى أن يرث الله الأرض ومن عليها.
Allahumma salli wa sallim ala Muhammad ya Rasulullah.
أما بعد، موضوع حلقة اليوم أثر العلاقة الطيبة بين أفراد الأسرة في تقوية الروابط الاجتماعية. أثر العلاقة الطيبة بين أفراد الأسرة في تقوية الروابط الاجتماعية. بداية نقول إن الزواج كلمة يرقص القلب لها طربا، وينشرح الصدر لها فرحا، وهي نعمة من نعم الله سبحانه وتعالى على عباده. يقول سبحانه وتعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وركن هذا الزواج هما الزوج والزوجة. جمع الله سبحانه وتعالى بين هذين القلبين الغريبين، وجعل بينهما مودة ورحمة وطمأنينة وسكينة وراحة واستقرار وأمن وسعادة. فالحياة الزوجية لابد أن تقوم على التعاون، لابد أن تقوم على التآلف، لابد أن تقوم على الحب، وأن تقوم على الوئام. وإن أمثل قاعدة لتحقيق السعادة والراحة أن نفهم جيدا قول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo Fadhilatu Sheikh atufungulia jamvi la kipindi cha leo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama mada aliyokuja nayo ni mada muhimu, ni mada ambayo ndiyo maisha yetu ya kila siku. Ukiangalia lazima tuweze kukumbushana ili tuweze kupeleka mbele umma huu. Nayo si lingine isipokuwa ni athari ya mahusiano mema baina ya watu wa familia katika kutia nguvu mahusiano ya jamii. Athari ya mahusiano mema baina ya wanafamilia na kutia nguvu mahusiano ya jamii. Tukiangalia unaona kana kwamba ni maneno machache, lakini ukiangalia maana yake ni pana zaidi. Akaanza Fadhila Sheikh kwa kuizungumzia hakika ya ndoa. Ni neno ambalo linapita katika ndimi za watu usiku na mchana. Ndoa, kaoa, kaolewa, anakwenda kuoa, sasa hivi nitaoa. Yaani unaliona kama ni neno ambalo lisilokauka katika ndimi za binadamu, na neno hili linakuwa kana kwamba ni wimbo. Hivyo basi, kama hivyo ndivyo, elewa kwamba Uislamu haukuliacha tu hivi hivi. Ndoa anasema ni neema kutokana na neema ambazo alizotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama watu ambao wamezaliwa mahala sehemu tofauti, wakalelewa malezi tofauti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja anawaunganisha, wanakuwa ni kitu kimoja, mume na mke. Tazama hali ya kuwa kila mmoja na tabia zake, kila mmoja na mwenendo wake, lakini Uislamu ukaja ukawaunganisha pamoja na hatimaye wakawa mke na mume wanaishi pamoja, na vile vile ndani yake kupatikana neema ya vijana. Na hii kuonyesha kwamba Uislamu haukuliachia jambo isipokuwa imelishughulikia vilivyo. Basi ndio kwa maana ikawekwa sheria ya ndoa, na sheria hii anasema nguzo zake ni mbili, mke na mume. Tazama namna gani mke na mume, kwa maana ya kwamba wawepo, mke awepo na mume, ili kuweza kupatikana jambo hili linaloitwa ndoa au kuoana, na isiwe kinyume chake kama ulimwengu hivi sasa unavyokwenda, unataka kupeleka wapi sijui dunia hii, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ameshatupangia mwenendo wa maisha yetu ili tuweze kupatikana binadamu duniani, basi awepo mke awepo na mume. Hivyo basi kutokana na hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia ndani ya Qur'ani, na miongoni mwa dalili ya kuwepo kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale alipotujalia kutuwekea wake, pale alipotujalia wake, na wake hao wakishapatikana Mwenyezi Mungu hujalia vijana wa kiume na wa kike. Hii yote ni neema zake Mwenyezi Mungu kwetu. Kwa hiyo basi tusiwe watu ambao tunakuwa mbali na neno ndoa au kuoa, kwa sababu kila Muislamu basi aelewe kwamba hii ni neema, na usipoitumia neema ukaenda kinyume cha vile ambavyo Mwenyezi Mungu anavyokuamrisha, basi elewa kwamba utakuwa ni mtu ambaye ulipata hasara hapa duniani na uko akhera. Haya ni machache katika mengi ambayo Fadhila Sheikh amefungua kipindi chetu cha leo, kwa kuwa naye ana mazuri mengi, hivyo basi ni bora sasa nimpe muda huu ili aweze kutuchambulia sasa, naye anaendelea.
إن الزواج والنكاح ركن عظيم من أركان الحياة الاجتماعية، فهو سر العمران، فهو روح العمران وسر بقاء الإنسان. فالزواج له فوائد كثيرة ومصالح جليلة، منها حفظ الدين، ولذلك نادى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. فمن فوائد الزواج والنكاح حفظ الدين، ومن فوائد الزواج والنكاح تكثير عدد الموحدين. ولذلك راعت الشريعة الإسلامية وأوجبت الشريعة الإسلامية الزواج، وحرمت الشريعة الإسلامية السفاح والزنا. يقول ربنا سبحانه وتعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. ويقول سبحانه وتعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. فعلى الإنسان إذا أراد أن يقدم على هذا الأمر أن يختار المرأة الصالحة، أن يختار المرأة التي تكون له عونا على الدين، عونا على الدين والدنيا. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. فينبغي في هذه المرأة أن تكون ذات دين. لماذا؟ لأنه بالدين يحصل الإنسان خيري الدنيا والآخرة. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. إذا أراد الإنسان أن يحصل خيري الدنيا والآخرة فعليه أن يحسن الاختيار، عليه أن يختار المرأة الصالحة، المرأة الصالحة التي تعينه على أمر دينه ودنياه. فما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من مرأة صالحة، إن نظر إليها سرت، إن نظر إليها سرت، وإن أمرها أطاعت، وإن أقسم عليها أبرته، وإن غاب عنها حفظته في نفسها وماله.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo aanza kutuchambulia Fadhila Sheikh juu ya namna gani ndoa. Anasema kwamba ndoa ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi yote ambaye atakayetaka kuingia katika mwenendo huu wa ndoa aelewe kwamba ana jambo muhimu la kwanza kabisa la uchaguzi. Amchague mwanamke aliyemwema. Sio uchague tu kwa sababu labda ya maumbile, mkoa, kabila. Chagua mwanamke aliyemwema, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dunia hii ni starehe, na starehe iliyo njema ni upate mwanamke aliyemwema. Kwa nini? Kwa sababu atakusaidia mambo mbalimbali ya dini na vile vile mambo ya kidunia. Na unapopata msaada wa kutoka kwa mke, basi elewa kwamba utakuwa ni mtu mwenye kupata faida hapa duniani na huko akhera vile vile, kwa sababu atakuwa kuhimiza katika mambo yaliyokuwa ya kheri, na akikuhimiza katika mambo ya kheri, basi utafaidika juu ya dunia yako vile vile na akhera yako. Amesema hapa hadithi nyingi tu za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazohimiza juu ya kuoa, kama pia vile alivyosema kwamba enyi kongamano la vijana, mwenye kuweza miongoni mwenu kuoa basi na aoe, kwani hakika kuoa kuna hifadhi mtu kuna muhifadhia mtu tupu yake. Na hivyo basi akahimiza sana juu ya kongamano la vijana, kwa sababu anaelewa vijana ndio ambao wenye changamoto kubwa la matamanio. Kwa hali hiyo basi akawaita kongamano la vijana, na asiyeweza basi ashikamane na funga, awe anafunga ili kuondoa ile matamanio ya kinafsi. Hivyo basi tuelewe kwamba Fadhila Sheikh anakuja kutukumbusha kwamba kuoa, ndoa ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu alilolineemesha. Hivyo basi tujitahidi kuweza kufanya hivyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema miongoni mwa hadithi zake kwamba waoweni wale ambao mnaowapenda, waoweni mnaowapenda miongoni mwa wanawake na wale ambao wenye kizazi, kwa maana kwamba wenye kuzaa, kwani hakika yake yeye atajisifia mno siku ya Kiyama kutokana na kuwa na umati mwingi wenye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio mujarradi wa umati peke yake, hapana, bali wenye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi tukiangalia tunakuta namna gani Uislamu ulivyokuwa umepiga kauli mbiu juu ya swala zima la kijamii. Sema kwamba ndani ya ndoa ndio anapatikana kuweza kuongeza jamii, kuongeza familia. Na hivyo basi kinyume cha hivyo, kinyume cha ndoa huwezi kuongeza familia, bali hatimaye utaongeza tu watoto wa mitaani, na hivyo basi hatimaye kuipa mzigo serikali, hali ya kuwa haikulazimika kuwa na mzigo mkubwa kiasi hicho, bali hii yote ni kwa sababu tumeacha miongozo ya dini ya Kiislamu iliyotuamrisha kwamba tuoe. Unapooa ukapata kijana, kwa kweli hata wewe mzazi unakuwa uko ndani ya furaha, kwa sababu ndio matunda ya ndoa. Hivyo basi si rahisi tena kijana yule akaonekana yuko mtaani, labda kwa wale ambao walio wachache, lakini wengi huwa wazazi wanawalea vijana wao. Na hivyo basi huu ni wito miongoni mwa wito ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amepiga kauli mbiu kwamba waoeni wale ambao wenye kuzaa, kwani hakika yake yeye atakuja ajisifu na ajigambe siku ya Kiyama kwa ajili ya kuwa na umati uliokuwa mkubwa. Ama kwa hakika Fadhila Sheikh amezizungumzia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizo nyingi hapa, lakini tu hebu tujaribu kuzikamata hizi ambazo tumezipata kwa lugha ya Kiswahili na hatimaye na zile ambazo zilizokuwa ndani ya lugha ya Kiarabu, basi tuweze kuzifasiri kwa utafsiri uliokuwa fasaha na tuweze kuzifanyia kazi. Fadhila Sheikh anaendelea.
إن تقوية الروابط الاجتماعية والعلاقات الطيبة بين أفراد الأسرة لا تنشأ إلا من خلال البحث عن الزوجة الصالحة والمرأة الصالحة ذات الدين التي تعين الإنسان في أمر دينه وأمر دنياه. ولذلك يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. وقال سعيد بن المسيب إمام التابعين زوج ابنته من رجل لا يملك من الدنيا إلا درهمين أو ثلاث. هذا الرجل اسمه عبد الله بن أبي وداعة، وكان هذا الرجل تلميذا لسيدنا سعيد بن المسيب، فزوجه ابنته، وهذا التلميذ لا يملك من الدنيا إلا درهمين أو ثلاث، مع أن هذه البنت كانت من أجمل النساء وأحفظهن لكتاب الله وأعلمهن بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكل هذا وقد خطبها عبد الملك بن مروان أمير المؤمنين من سعيد بن المسيب لابنه، فرفض سعيد بن المسيب أن يزوج ابنته لهذا الأمير. لماذا؟ لأنه بحث عن الرجل الصالح. إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. لم يبحث عن وظيفة، ولم يبحث عن منصب، ولم يبحث عن جاه، ولم يبحث عن مال، وإنما بحث عن صاحب الخلق، لأنه كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن كرهها لا يبغضها، وإن أبغضها لا يظلمها. هكذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهكذا تخلق الصحابة ومن بعدهم التابعون إلى أن يبحثوا وأن يختاروا ويحسنوا الاختيار الزوجة الصالحة ذات الدين، والزوج الصالح صاحب الدين الذي يطبق ويقيم شرع الله سبحانه وتعالى.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo atupa mwendelezo Fadhila Sheikh juu ya namna gani Uislamu ulivyokuwa umelishughulikia suala la ndoa. Sema kwamba hakika ndoa ni jambo ambalo lilokuwa tukufu katika dini ya Kiislamu. Hivyo basi hutakiwi kumwozesha tu yeyote, hapana, bali umtafute yule ambaye aliyekuwa na sifa kuu mbili, dini na uchamungu. Yule ambaye mnayemridhia kwa dini yake na tabia zake, basi elewa kwamba huyo ndiye ambaye anayefaa kuweza kumpa binti yako. Kwani amepiga mfano hapa kukumbuka kisa cha Bwana Said ibn Musayyab awil Musibi, sema kwamba huyu alikuwa ni mmoja katika maimamu wa tabi'in. Yeye alikuwa hana anachokimiliki, alikuwa na binti ambaye akamwozesha mtu ambaye hana anachomiliki isipokuwa dirham 2 au dirham 3, hana kitu kingine chochote. Wakati alitakiwa binti huyu aolewe na mke na mtoto wa kiongozi, mtoto wa amiri, lakini akasema hapana, mimi ninamtaka yule ambaye mwenye dini, mwenye tabia zilizokuwa njema, na akamuona huyu bwana. Hivyo basi ikiwa kwamba ni mwanafunzi wake, tena si mtu wa mbali, mwanafunzi wake ambaye anamfahamu tabia zake na vile vile anajua dini yake anaitekelezaje. Hivyo basi wala kuangalia baba huyu, kuangalia yule mtu ana kazi gani, ana wadhifa gani, ana cheo gani, anamiliki nini. Hivyo ndio vigezo ambavyo watu siku hizi wanaviangalia, lakini tumeacha kabisa kuangalia yale ambayo aliyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atakapokujilieni mtu ambaye mnamridhia dini yake na tabia zake, basi muozesheni, na kama hamkufanya hivyo basi itakuwa fitna na uharibifu katika dunia. Na hivyo basi ndo tunakuta wenyewe siku hizi ndoa zenyewe zimekuwa kama za kuekti tu katika sinema. Leo kaoa, kesho kesho kutwa hayuko naye. Vile vile miongoni mwa sifa za mtu ambaye mwenye dini, anaambiwa kwamba kama atakuwa amemchukia basi hatoweza kwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu na wala hatomdhulumu. Na hivyo basi kama itatokea jambo lolote la kuweza kuwa mbali mbali, basi atafuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ya nini? Ya ucha Mungu. Lakini leo ndoa inaolewa kwa shangwe na vigeregere, hatimaye wanapoachana watu hawaendi tena katika misimamo ile ya kidini. Matokeo yake mtu wanachana wanavyotaka wao.
Bila ya kuchunga kwamba dini ya Kiislamu ile ambayo iliyotuita sisi kwamba mke na mume inatuambiaje tunapotaka kuwa si mke na mume tena, inatuamrisha nini? Watu hatufuati hilo. Hivyo basi ni wito maalum kwamba tushikamane na maelekezo ambayo mashehe wetu wanatuelekeza ili tuweze kwenda sambamba na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila Shekhe anaendelea.
إن الإسلام دين التميز، فالإسلام حريص كل الحرص على تقوية الروابط الاجتماعية وعلى تقوية الروابط الأسرية، سواء كان بين الأب وابنه أو بين الابن وأبيه أو بين الأخ وأخيه أو بين الزوج والزوجة. فالإسلام حريص على تقوية هذه الروابط وهذه العلاقات بين أفراد المسلمين، ولذلك يقول ربنا سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. الإسلام يريد أن ينشر المحبة وأن ينشر الوئام والسلام والتعارف والتآلف بين الأسر وبعضها من خلال الزواج ومن خلال العلاقات الطيبة بين الزوج وزوجته وبين الأخ وأخيه وبين الابن وأبيه وبين الأب وابنه. الإسلام يمتاز عن غيره من الأديان بأنه يربي في المسلم الحب، يربي في المسلم البحث عن الأقارب، البحث عن الأحباب، السؤال عنهم، تفقد أحوالهم. هذا كله من جوانب العظمة في الإسلام. المجتمعات الأوروبية على سبيل المثال مجتمعات ممزقة، تجد الأب حين يكبر الابن لا يسأل عنه وربما وضعه في مصحة. هذا هو حال المجتمعات غير الإسلامية. أما المجتمعات الإسلامية فالإسلام يربي فيها حب روح الجماعة وليس الأنانية، أن يبحث الإنسان عن نفسه أولا. لا، يريد الإسلام من المسلمين أن يكونوا أخوة متكاتفين، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo aweka nukta Fadhila Shekhe juu ya namna gani Uislamu ulivyokuwa unatia umuhimu juu ya mahusiano yaliyokuwa mema, mahusiano ambayo yanatakiwa kutiwa nguvu kila kukicha, nayo si mengine isipokuwa ni mahusiano kati ya mume na mke, na mahusiano kati ya mtoto na baba, baba na mtoto, na kati ya ndugu na ndugu. Inatakiwa yatiwe nguvu mahusiano haya ili kuweza kupeleka mbele watu kuweza kuheshimiana, kuweza kujaliana, kila mmoja amjali mwenzie, bali baba na mtoto au mama na mtoto natakiwa vile vile tuweze kuwekeana kila lile ambalo linalofaa miongoni mwa heshima na huruma na vile vile mapenzi kati yetu. Kwa nini? Kwa sababu anasema kwamba Uislamu unatia umuhimu juu ya watu kuwa pamoja, kuwa na mahusiano yaliyokuwa mema, kinyume cha nchi, baadhi za nchi za Ulaya. Anasema kwamba mzee anapokuwa amezeeka, basi mtoto humchukua mzee yule humpeleka katika nyumba ya kulelea wazee huko, hana habari naye, hamuulizi wala haende kumtembelea. Tazama hali ya kuwa amekulea, amekusomesha, hatimaye na wewe umepata nguvu sasa, badala ya kumlea yeye unakwenda kumpeleka katika jumba la kulelea watoto, la kulelea wazee. Hatimaye kule yanamkuta ya kumkuta. Kila mmoja anatakiwa awe na mzee wake. Anapofikia umri wa utu uzima, elewa kwamba na yeye alikuwa kijana kama wewe, na yeye alikuwa akifanya mambo yake kama wewe unavyofanya, lakini hali ndio imeshabadilika. Kwa hali hiyo na wewe unatakiwa sasa urudishe ihsani, umlee mzee wako. Hivyo ukifanya hivyo utakuwa umekwenda sambamba. Lakini kitendo cha kumpeleka mzee wako katika nyumba ya wazee huko mbali akalelewe, na wewe wala humuuliza, anaambiwa kwamba hapana, hayo sio mapenzi, huo sio huruma, na huko sio kumlea, bali ni kumtupa. Umekwenda sawa, umemtupa huko, wewe mnakuja unaendelea na yako.
Anasema Fadhila Sheikh kwamba haya mambo yapo huko, kwa hiyo basi si mambo ya kuigwa, ni mambo ya kukemewa, na hatimaye vijana wakae na wazee wao waweze kuwalea na wao vile vile kama walivyolelewa wao wakiwa wadogo. Mbona dua tunasoma mbalimbali kwamba Mwenyezi Mungu ni rehemu mimi kama ulivyo warehemu wazazi wangu kama ulivyo nirehemu mimi wakati nikiwa bado niko mdogo. Kwa hiyo basi tuweze kushikamana na mafunzo haya ili tuweze kwenda sambamba na dini yetu ya Kiislamu. Fadhila Sheikh anamalizia kipande cha mwisho hiki ili tuweze kupata dua kutoka kwake inshallah taala.
إن رسل الله سبحانه وتعالى كانوا يدعون الله سبحانه وتعالى أن يرزقهم ذرية طيبة، ذرية يبرون بآبائهم وأمهاتهم، كما قال نبي الله زكريا عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام: رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. وكان من دعاء عباد الرحمن: ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. إذا استطاع الإنسان أن يحسن اختيار الزوجة، وإذا استطاعت الزوجة أن تحسن اختيار الزوج، فتنشأ ذرية طيبة، تنشأ ذرية قائمة على الصلاح وعلى التقوى وعلى الحب أوامر الله سبحانه وتعالى وحب شرع الله سبحانه وتعالى والاقتداء بسنة النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك الحياة الزوجية لا تخلو دائما وأبدا من مشاكل، الحياة الزوجية مليئة بالمشاكل، لكن على الإنسان العاقل أن يجتاز هذه المشاكل وأن يتخلق بأخلاق الإسلام. ولذلك سيدنا عمر بن الخطاب جاء إليه رجل يشكو إليه سوء أخلاق زوجته، فوقف من وراء الباب يريد أن يترك باب عمر بن الخطاب، وكان أميرا للمؤمنين. فسمع امرأة عمر تستطيل على سيدنا عمر بلسانها، وعمر ساكت لا يتكلم. فقال الرجل: إذا كان هذا هو حال أمير المؤمنين عمر فكيف بحالي؟ فولى الرجل، فخرج عمر فرآه موليا فناداه: يا هذا، ماذا كنت تريد؟ قال: جئت إليك أشكو سوء أخلاق زوجتي، فسمعت زوجتك تستطيل عليك بلسانها، فقلت إذا كان هذا هو حال أمير المؤمنين عمر فكيف بحالي؟ فقال له عمر: يا أخي، إني أحتملها لحقوق لها علي، إنها خبازة لطعامي، إنها طباخة لطعامي، خبازة لخبزي، غسالة لثيابي، مرضعة لولدي، وليس ذلك بواجب عليها، وهي تسكن قلبي عن الحرام، فإني أحتملها لذلك. فقال الرجل: وكذلك زوجتي. قال: فاحتملها. قال له سيدنا عمر: فاحتملها فإنما هي مدة يسيرة.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo aweka nanga ya kipindi chetu cha leo Fadhila Sheikh juu ya kutukumbusha namna gani hali inavyotakiwa iwe. Mtu anatakiwa uwe na uvumilivu na hasa kapigia sana katika maisha yetu ya kila siku ya mke na mume. Kwa kumalizia kisa hiki cha bwana mmoja ambaye alikwenda kwa Saidina Umar, kafunga safari hasa kwenda kwa Amiri Mu'minin ili akamshtakie juu ya tabia mbaya za mkewe. Tazama, aenda kwa Amiri Mu'minin, lakini kabla hajafika kugonga mlango akasikia sauti inatoka huko kali ya mke wa Saidina Umar akiwa anamgomba Saidina Umar. Allah, Amiri Mu'minin anagombwa, huyo ndio mke. Kwa hakika yule bwana akawa amekata tamaa, akasema kwamba ikiwa hali ya kiongozi wa Waislamu ndio hii, kiongozi wa waumini, je, hali yangu mimi nini? Nikiondoke zangu. Akawa anageuka naondoka. Saidina Umar alipotoka akamwita yule bwana, njoo bwana, ulikuwa unasemaje? Naona umekuja kwangu lakini hatukuonana, wewe unaondoka. Sema kwamba mimi nilikuja kweli kuja kumshtakia hali ya tabia za mke wangu, Lakini nilipokuja hapa nikaisikia sauti inatoka ndani tena ikiwa imekuwa sauti kubwa, imekupita hata sauti yako kiongozi wa waumini, ikiwa inazungumza. Kwa hiyo nikaona hali ikiwa kiongozi wa waumini ndio hali hii, je, mimi nitakuwa ni hali gani? Kwa hiyo bora nikaona niondoke. Akamwambia, bwana sikiliza, kwamba mke yeye ndiye mfuaji wa nguo zako na ndiye mtengenezaji wa chakula chako na ndiye muokaji wa mikate yako na ndiye mnyonyeshaji wa watoto wako. Kwa hiyo wewe vumilia kwa sababu mambo haya yote yeye si wajibu kwake. Kwa hiyo inapaswa uvumilie. Ninachokwambia kwamba akavumilie na mkeo kutokana na mambo haya manne kwanza. Lakini la tano ni kwamba anakuepusha na mambo ya haramu. Pale ambapo unaposikia matamanio ya kimwili, basi anakutosheleza yeye. Kwa hali hiyo mvumilie kwa mapungufu utakayoyaona. Na vile vile Fadhila Sheikh kama alivyoweza kuzungumzia kwa kipindi kilichopita kwamba kila binadamu ni mfanya makosa, na mbora wa mfanya makosa ni yule mwenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo basi, na haya vile vile ni miongoni mwa mapungufu na makosa ya kibinadamu ambayo huwa yanatokea kati ya mume na mke, mke kumkosea mume au mume kumkosea mke. Inachotakiwa kikubwa ni kuweza kuvumiliana. Hakuna aliyekamilika. Utamaliza dunia nzima, lakini aliyekamilika hakuna, sababu ukamilifu ni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ad-du'a.
نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا جميعا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
آمين.
اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
وصلى وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndivyo hivyo ambavyo akunja jamvi la kipindi chetu cha leo Fadhila Sheikh juu ya namna gani tunachotakiwa tuwe na tabia zilizokuwa njema na athari za mahusiano mazuri. Mahusiano yakiwa mema, basi elewa kwamba ni matunda ya tabia zilizokuwa njema, na tabia zikiwa njema, basi elewa kwamba na kizazi utapata kilichokuwa chema, na kizazi chema kinatokana na matunda ya ibada. Kwa hiyo basi kikubwa tushikamane na ibada. Shukrani za dhati zikufikie kwanza wewe ambaye uliyetenga muda wako na kuweza kukifuatilia kipindi hiki mwanzo hadi mwisho, na hatimaye tukapata faida mimi pamoja na wewe. Na vile vile shukrani za dhati zimfikie mpiga picha wetu ambaye alikuwa nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinaweza kipatikane ili kuweza kukiona. Vile vile shukrani za dhati zimfikie Fadhila Sheikh Muhammad Abdul Fattah Bayum. Huyu ni mwalimu wa Azhar Sharif. Mwenyezi Mungu ajalie iwe fi mizani hasanati yauma alqiyama. Ndugu yenu katika imani Sheikh Yahya Mkali, katibu wa kituo cha Kimisri cha Kiislamu pale jijini Dar es Salaam. Niseme kwamba mpaka tutakapoonana tena katika kipindi kingine kijacho, niseme wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.